Joseph Obanyi amewaonya makasisi wake dhidi ya kufungisha ndoa za jinsia moja, huku akiwahimiza wanandoa kuhalalisha na kubariki ndoa za kikanisa. Akihubiri kwenye misa ya Krismasi katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Maria parokia ya Luanda, kaunti ya Kakamega, Askofu Obanyi amesema ni kinyume cha sheria za nchi na hata maandiko ya Biblia kufungisha ndoa za aina hiyo, na kuwaonya makasisi wake dhidi ya kuzihalalisha na kuyabariki makundi ya aina hiyo.
Mambo ya gay couples ambayo watu wengi walichanganyikiwa. Kuna ujumbe ambao ulitoka huko Roma ya kwamba baraka inatoka kwa Mungu na inaendea mtu yeyote, na yeyote ambaye anaomba baraka anaweza kupata. Sasa swali lilikuwa ya kwamba hata wale ambao wanajihisi wao jinsia yao ni jinsia moja, hata wao wanaweza kupata baraka. Sio ya kwamba Roma ilisema ya kwamba ndio wanaweza kubarikiwa ili kutambuliwa. Hapana, ilisema ya kwamba daima kanisa linafundisha ya kwamba familia ni ile ya mume na mke kulingana na vile Mungu alivyotuumba na kulingana na vile kanisa linavyofundisha. Haijabadilika kamwe. Lakini ikiwa mtu anataka baraka anaweza kubarikiwa. Lakini watu wawili, mimi sasa nasema hapa kwa jimbo la Kakamega na mapadre, msiweze kubariki watu wowote wawili ambao wanakuja wanasema ati wao ni familia. Yaani wanaume wawili. Akija kwako mwambie apotelee mbali. Haikubaliki hapa katika jimbo la Kakamega. Haikubaliki kabisa. Ati wanawake wawili wanakuja wanasema hata sisi wanashikana mikono. Waambie wapotelee mbali. Hao sio familia, hawezi kukubalika. Hiyo sio ile familia ambayo Mungu amefanya nini? Ameikubali. Hapana. Lakini mwanaume na mwanamke waliooana wakija hapa waseme tubariki ili tufunge ndoa, naweza kuwabariki? Kwa sababu makusudi yao ni hayo.
Tusonge mbele ambapo wingu la wasiwasi limezuka kufuatia